Mtazamaji, mchanganyiko wa furaha na huzuni zilishuhudiwa mapema jana katika kijiji cha Abimbo, kaunti ya Siaya, baada ya mabaki ya mwili wa mchimba migodi kupatikana miezi 7 baada ya kufukiwa kwenye mkasa wa mgodi kuporomoka.
Na waliokuwa wakifanya shughuli hiyo ya kutafuta mabaki ya mwili wa Tom Okwach walipata mabaki hayo yakiwa yamekwama katikati ya vifusi chini ya mgodi huo wa mita 150 mwendo wa saa 8 alfajiri. Huko Kusa anaarifu.
Maafisa wa polisi waliwasili wakiwa na mfuko mweupe wa kubeba maiti. Mabaki ya mwili wa Tom yalitolewa kutoka mgodini na kuwekwa ndani ya mfuko huo na kuondolewa.
The head is just okay, and the other body parts are just okay, but then the chest cavity is like dismantled. So we've tried to fix all as we were handing it over to the authorities here.
Shughuli ya kutafuta mwili wa Tom imekuwa ikiendelea tangu pale ajali hiyo ilipofanyika tarehe 2 mwezi Disemba mwaka wa 2021.
Tulikuwa na kazi ngumu sana cause hakuna pale unaweza kubali ati ndugu yako ama kazini yako abaki pale na inawezekana ili atoke.
Wachimba migodi 23 walijitolea kusaidia kutafuta mwili huo licha ya changamoto walizokabiliana nazo.
During the rainy seasons, we were keeping away, so because the walls could fall on. So that's why it has taken very long for us to get to reach the body, the remains of Tom Okwach.
Familia ya Tom haikukata tamaa ya kumpata mpendwa wao licha ya wakazi wa eneo hilo kuwataka kusitisha shughuli hiyo na kuzika mgomba wa ndizi.
So we decided that we need to build as we go down so that we get Tom Okwach out, so the family can have peace.
Okwach alikuwa pamoja na wenzake 7, ambapo 6 kati yao waliokolewa wakiwa hai, huku mmoja wao akipoteza maisha yake. Huko Kusa, NTV.